Tunasherehekea UtamaduniDay, ndio maana tumesema happy UtamaduniDay.
Ni day.
Ehe.
Utamaduni?
Mimi nauliza wewe, Atea, si niko na wewe hapa?
Unauliza nani? Eh,
Napenda nikiwa nawe manake ninakuuliza maswali.
Kama naweza nitajibu.
UtamaduniDay
Yes.
ilikuwa formerly Moi Day,
Tulianza na Moi Day, Huduma Day,
ikatoka kwa Moi Day ikaingia Huduma Day, ikatoka Huduma Day, saizi ni UtamaduniDay.
UtamaduniDay.
Mbona imebadilishwa ikaja kuwa UtamaduniDay? Swali la kwanza. Atea, mbona imefanyika? Mbona imetoka kwa Huduma Day ikaja kwa UtamaduniDay?
Sasa mi Melody, nani alitangaza itakuwa Huduma Day? Si mimi. Hii inatoka kwa ofisi ya Waziri Matiang'i wakiwa na Karanja Kibicho. I think nitatafuta mmoja kwa hiyo ofisi atuambie walifikiriaje ikaitwa hivyo. So sio mimi nilitangaza.
Swali la pili, tunafaa kufanya nini?
Uliza.
What is the significance of this day? Leo umuhimu wa hii siku ni kufanya nini haswa? Tunafaa kufanya nini?
Utamaduni.
Utamaduni ni nini? Waona mpaka nimevaa kitenge on a Monday.
Utamaduni.
Nimejaribu kujaribu utamaduni, tupike vyakula vya kitamaduni manyumbani,
Yeah. Nafikiri tungekula kitamaduni kienyeji kienyeji.
tufunze watoto kuhusu tamaduni zetu manyumbani.
Tunaweza anza kudance nao lipala kwa nyumba, wafundishe sukuti dance.
Because what is really supposed to be done? Kitu gani kinafaa kufanyika leo?
Our culture, our culture.
Eh? Kwa hiyo wazazi manyumbani leo mnapika uji, mnapika viazi vitamu, mnachemsha maharagwe,
Ilikuwa jana, leo ilikuwa tu extended.
alafu tuvae nguo za kitamaduni leo.
Sijui.
Tusikize. Kwa hiyo natarajia miziki hapo ni ya kitamaduni tu.
Not very sure kama atacheza muziki ya kitamaduni pia. Unajua sasa hawakutu explainia waseme.
That's what I'm asking.
And then unajua walikuwa wamesema UtamaduniDay itakuwa pia, walikuwa wamesema tarehe 26 December. So hiyo tarehe 26 December sasa wamewacha nini hapo? Unajua hiyo ndio sijui. Ilikuwa UtamaduniDay ilikuwa tarehe 26 December. So wameileta Moi Day ambayo ilikuwa Huduma Day.
Wameichukua wameleta hapa. Eh.
Alafu swali ni Huduma Day nayo imepelekwa wapi?
Na unajua pia Kenyatta Day ilibadilishwa tarehe 20, siku hizi ni Mashujaa Day.
Mashujaa Day, hiyo ni sawa.
Kwa hiyo ni
Na unajua walikuwa wamesema kwa sababu Moi alikuwa anajali sana jamii, siku ya Moi Day ilikuwa ni siku wakaanza kusema tutembelee children's home, tuwapatie wasiojiweza. So akasema ni Huduma Day, service to others.
Lakini sasa imetoka imekuja kwa UtamaduniDay. Okay, I have an idea also and a proposal. Waziri, kama unasikiliza, salamu hizi zinaenda kwa ofisi ulioitaja, Waziri Fred Matiang'i na Karanja Kibicho.
Oh. Karanja Kibicho.
Mimi hapa Melody Sinzore, napenda sana masuala ya kitamaduni tamaduni. Ukinisikiza nyimbo nyingi nikicheza nacheza za kitamaduni zetu ama tamaduni zetu, napenda kuvalia kitamaduni tamaduni. So make me the UtamaduniDay brand ambassador.
Ah, kumbe ni kazi unatafuta.
Sikia. Make me the UtamaduniDay brand ambassador. Kisha I will come up with a proposal kwamba on this day tunafaa kufanya nini. Kama ni kukutana na watoto ndio tusipoteze culture, manake pia unaona watoto wetu wanapoteza hii culture. Tuanze kuwafunza culture tofauti tofauti.
Melody,
Guka Mkikuyu anakuja anatufunza na dance.
wachie.
Guka Mbaluya anakuja anatufunza na dance. Guka Mgiriama anakuja anatufunza. Give me that job. Let me be the brand ambassador UtamaduniDay.
Oh,
I'll make it a big day and a good one.
kumbe ndio ulikuwa unauliza hiyo maswali yote.
Kwa sababu hatuna saizi mwongozo wowote.
Iko watu walikuwa Bomas, where were you?
Hatuna mwongozo wowote, tunafaa kujua.
Jana watu walikuwa Bomas, where were you?
Tupike ugali wa wimbi, mihogo.
Ndio nasema hii ugali, hii uji, hii ngwashe, hizi dance zilikuwa jana Bomas, where were you? Oh, hiyo kazi ishaenda.
I now want to be the brand ambassador. Kazi.